Haji Manara ameweza kujitokeza upya na kusema kwamba kwa wale wote ambao amewakosea atakwenda kuwaomba msamaha kabisa ili mambo mengine yaendelee, lakini anajuta sana kuwa katika mahusiano na Zaylissa. Sasa basi, Zaylissa na yeye ameweza kufunguka mazito kweli kweli mara baada ya Manara kufunguka maneno hayo. Kafunguka yapi? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Bongo Super Media kila siku. Na bila kupoteza muda, wacha ni nukuu maneno ambayo ameandika Zaylissa katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram. Na nukuu sasa: kukaa kimya na kuendelea na maisha yangu bila kukuongelea popote ndo hasa lilikuwa lengo, na ni kawaida yangu nikitoka kwenye maisha ya mtu natoka mazima, lakini naona baba unayazua mno. Please, hebu naomba uniache tafadhali. Mimi sio mwanamke wako wa kwanza mpaka umefika huo umri, una ndoa 6 na mahusiano yasiokuwa na idadi maalum. Sasa kuachana na wewe isiwe tena nongwa na kunifanya shimo lako la takataka kuja kutupia kila uchafu wako. Unavyosema mimi ndio nimekurekodi na kuuza ili nipate kodi. Allahu akibar. Mbona simple tu. Teknolojia imekuwa sana nowadays. I'm ready kwa gharama yote ile. Tufuatilie hizo voice note zimetoka kwa nani. Usitake kunitia ubaya mpya. Mara hivi mara vile. Sitaki kiukweli. Yani unavyoiongelea hiyo talaka as nilikuwa nataka sana hiyo ndoa. Bro, wewe shahidi kutwa ulikuwa unalalamika kuwa na kudai talaka kama wimbo wa taifa. Na ni kweli kuishi na wewe yahitaji mtu jasiri sana. Hebu niache basi, kaa kama nimeondoka na figo lako. Kitu gani kwani? Sihusiki na hizo voice kurekodi. Alafu usichokijua umejiweka kwenye kona mbaya mno. Una maadui wengi sana kutokana na mdomo wako mchafu. Watu walikuwa wananichukia hadi mimi nilipoolewa na wewe. Alhamdulillah, nimetoka kwenye chuki za watu ambao zilikuwa hazina sababu kwangu isipokuwa kwa sababu yako. Jifunze kuishi na watu, umri ushaenda. We kila mtu kwako ni mbaya. Kila mtu agombane tu na wewe, jitafakari. Nilikuwa bize kuhudumia wageni, hata iko kibunge ulichokiunda kwa kunanga watu. Nilikuwa naingia na kutoka. Leo hii kwenye kikao cha watu zaidi ya 20, uje useme Zainabu mimi ndio nimekurekodi. Ah, tafadhali bana. Mimi ningetaka kukurekodi na kufanya unavyosema wewe, si ungechanganyikiwa? Mbona hayo watu waliosikia madogo sana. Na yajua mangapi? Hivi niamue kabisa kuuza habari zako. Wewe si utakimbia nchi wewe. Mbona pale hujaropoka? Haya, tuseme mimi ndio nimekurekodi. Na alokutuma useme watu ni nani? Tena ulivyokuwa huna uoga wala hisani, uchagui ubagui, unasema hadi wanaokupa riziki. Kamdomo, case closed. Naomba kila mtu aendelee na maisha yake. Tusifatane, tusifatane. Ah, umezidi bana. Na uache kuwapigia watu wangu simu kutwa kunisilibia. Wanakurudisha huku. Umekuta tu watu hawana huo uswahili. Ungesuntwa kila siku kazi na umri bana. Mwisho kunukuu. La, maneno mengi kweli kweli haya ambayo ameyazungumza hapa Zaylissa. Kama umefuatilia vizuri na kwa ukaribu kabisa, Zaylissa akasema kwamba kama Zaylissa angeamua kuuza hizo voice notes ambazo zimetoka, basi yeye mwenyewe Haji Manara angeikimbia hii nchi ya Tanzania. Kwa maana mbio nyingi sana inaonekana Manara ana mambo mengi sana. Lakini pia Zaylissa hapa kafichua siri ya kwamba Haji Manara aliweza kufungua group la WhatsApp, ambapo kimsingi group hilo ndilo lililokuwa wakipiga zoga wakicharula watu humo, akiweza kufunguka hapo Zaylissa kwamba Manara aliunda group la watu zaidi ya 20 na wote wamo humo kwa ajili ya kucharula watu, ila yeye Manara ndo alikuwa akiupiga mdomo mwingi. Sasa mpaka hapo mtazamaji wa Bongo Super Media, Zai kafunguka mazito kweli kweli na akasema ya kwamba huyu Manara hana hisani kabisa. Amesema mpaka viongozi wake wa kazini. Kama ambavyo nafahamu ya kwamba Manara ni miongoni mwa balozi wa GSM, kwa maana ni balozi wa makampuni mbalimbali ya GSM, na GSM kwa asilimia kubwa anampa madili mengi sana Haji Manara. Sasa katika voice notes za Manara alikuwa akiupiga mwingi.
Mpaka GSM mwenyewe amepigwa mwingi humo kwa Manara, yani kawachakaza watu mbalimbali, Alikiba na wengine wengi na GSM. Sasa hapa mwishoni Zai kasema kwamba mtu hauna hisani, unasema mpaka viongozi wako ambao wanakupa kazi, kwa maana amesema mpaka hao viongozi. Na akasema tena hapa mwisho akasema case closed, naomba kila mtu aendelee na maisha yake na waache kuwapigia watu simu. Na akasema hata kama yeye ndo kavujisha hizo video ama hizo voice notes, je, ni kwa nini yeye aweze kuongea maneno? Ulitumwa na nani? Ama Haji Manara alitumwa na nani kuweza kuyaongea hayo maneno? Mpaka sasa hivi analalamika. Du, Manara mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli kwa upande wake. Yaani vita ambayo hivi sasa iko nayo Haji Manara, vita yake ni kubwa. Ukitaka kuiamua vita ya Manara ni lazima utumie akili kubwa sana. Na kama ambavyo nafahamu ya kwamba sisi binadamu jinsi tulivyo, ukiwa na mtu unayempenda ama katika watu grupu la watu ambao unawaamini, unaweza ukapiga chochote kitu tu ukaongea, ukautwanga mwingi mdomo. Lakini unasahau ya kwamba binadamu wote waliokuzunguka sio wazuri, lakini pia unasahau ya kwamba binadamu huwa hawana siri. Sasa wameyachukua, wameyavujisha huko. Manara hali ni mbaya, na taarifa za ndani ndani zinaeleza kwamba GSM ni kama tayari imeshaanza kupunguza baadhi ya mikataba dhidi ya Haji Manara. Sasa hapo tayari ugali unakosa zile fedha ambazo ulikuwa ukizitegemea kuzipata, pengine zikapungua kiasi. Sababu Manara amefafanua kwamba anasomesha watoto nje ya nchi, watoto wawili wanasoma vyuo huko nje ya nchi, wengine wako mundani na wengine wanasoma ulevo. Sasa kama deals hizi tayari voice notes zimevuja na deals zake zinaanza kupeperuka, hali yake kiuchumi kimsingi inaweza kayumba kwa namna moja ama nyingine kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Na hapa amefafanua huyu mwanamke wake Zaylissa kwamba kipindi ameolewa na Haji watu wengi walimchukia. Na Zaylissa akasema kwamba Haji Manara ni miongoni mwa mtu ambaye anachukiwa na watu wengi sana. Kwa hiyo hata kipindi Zai ameolewa na Manara watu walikuwa wakimchukia. Yote ni sababu ya Haji Manara. Na kumbe Zai alikuwa akiomba sana taraka kwa Manara. Yaani Zai alikuwa mara kadha wa kadha alikuwa anamwambia Manara ampe taraka yake. Kimsingi mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Lakini kuna hoja moja ambayo alizungumza Juma Lokole, alisema ya kwamba kama Dulla Makabila kuna sauti za voice notes zilitoka akiwa analia kipindi anaachana na huyu Zaylissa, itashindikanaje kwa Manara kutoka voice notes zake kipindi anaachana tena na huyu huyu Zaylissa? Unaweza kuunganisha doti hapo na ukiweza kugundua labda pengine Zai anaweza kama husika namna moja ama nyingine, ama hahusiki pia kama ambavyo anasema. Kwa hiyo yote hapo lisemalo lipo, kama halipo basi raja. Kwa hivyo ndivyo ambavyo hali halisi ambayo ipo hivi sasa kwa Haji Sunday Manara. Manara pengine ni mtu ambaye hivi sasa anapitia wakati mgumu sana. Yaani pengine alikuwa anaupiga mwingi sana huko kwenye voice notes, akasahau ya kwamba hii ni dunia, mambo yanaweza kaharibika, vitu vikavuja, alafu watu wakakuama. Ndicho ambacho kimemkuta Manara. Lakini amesema kwamba kila mmoja ataenda kumwomba msamaha kwa wakati wake, kwa maana ataanza kwa kila mtu kwa Alikiba, watu mbalimbali hao atakwenda kuwaomba GSM na wengine mbalimbali kuomba msamaha. Sasa mtu anaweza akakusamea lakini bado ana kinyongo rohoni. Si unajua mtu akikufanyia mabaya utamsamehe, lakini ukimuona tunakumbuka mtu fulani huyu alinifanyaga kitu fulani, ndio pengine inaweza ikawa hivyo. Lakini yote ya yote Manara amekubali kuchutama na kuomba msamaha. Maoni yako ni yapi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.